Sasa Country Wizzy tunafahamu mara nyingi Lunya amekuwa akimtaja sana hata kwenye kazi zake, au sio? Na kwa nini amekuwa akimtaja? Ni kwa sababu inasemekana Country aliweza kumchukua Lunya kwao kipindi hicho watu wamembeza na kuweza kumheshimisha, akampeleka kwa Mama Mandingo na wakakaa, na mwisho wa siku akaweza kumsaidia kwenye game. Sasa ilikuwaje, walikutana vipi, ilikuwaje mpaka akamchukua akampeleka kwa Mama Mandingo? Bana, Country Wizzy ni naye hapa na anaweka kila kitu sawa.
Yeah, kwa nilimkuta dogo alikuwa anapenda kwenda na DJ Park kwenda kuimba imba tu, na wakati DJ Park anafanya mazoezi yake before sessions za club. Dogo nilimkuta pale. Nilipomkuta pale aliangusha buku. Umeelewa? Kuangusha buku, mimi nikaichukua nikaificha, nilikuwa namuona anachana, akachana chana, akachana chana. Tukakaa nje na madogo dogo wengine, nini tulikuwa tumekaa na washikaji zangu nani, nikamwambia bwana udogo msema, mmemsikia hapo kwa anachana. Anawakalisha wote. Mimi nilikuwa na wanangu ambao wanangu ndo nimetoka nao ndo nakuwa nao.
Ndio.
Nikamwambia kwanza pale pale wazee, huyu anawakalisha. Mnaweza mkabato naye. Mmoja mwanangu Zolo akitaka kubato. Akakalishwa mbaya. Wanangu wote walikalishwa na Lunya. Ikabidi nije mwenyewe wa mwisho. Walikuwa watu sita walikalishwa wote.
Ili
Kwa hiyo mwisho siku nilimuona energy yake na wakati anatoka anatafuta hela yake nikamwambia njoo umeangusha hela. Yes. Nikaanza kumpeleka sehemu ambazo najua zitamsaidia yeye kimpango wake. Kwa hiyo nashukuru naleta hiyo appreciation kwa sababu sio mimi ndo nimemtoa, mimi nilimtengenezea nafasi yeye kujiona kabisa anaweza akatoka.